Yasiyo ya kiserikali oye! NGO zetu Tanzania bara na Tanzania visiwani, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, NGO zote safi. Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Waziri unayeshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kwenye wizara yetu, Mwanaidi Ali Hamisi, Bi Vickness Makiao, msajili wa NGO upande wa Tanzania bara, ndugu Ahmed Abdullah, mrajis NGO upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Sambaiga Richard, mwenyekiti wa bodi ya uratibu wa NGO, Dr. Lilian Badi, mwenyekiti Baraza la Taifa NGO na Kongo, Mheshimiwa mbunge uliyeko hapa leo, kwanza naomba usimame wakuone. Mbunge wetu oye! Mnamuona muoni? Anawawakilisha vizuri, hawawakilishi? Abe, sijasikia. Asanteni sana, lakini naomba nitambue uwepo wa wakurugenzi wote walioko hapa kutoka wizara zetu Zanzibar pamoja na Tanzania bara, NGOs zote mlizotajwa hapa, wanahabari wetu mlioko hapa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Ndugu washiriki wote mlioko hapa, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama siku ya leo tuliokuwa tunaisubiri sana sana, ikiwa ni siku ya kwanza ya mkutano wa mwaka wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambapo tunatarajia kuwa na semina elekezi kwa viongozi na wanachama wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Mheshimiwa Neema Lugangira, mbunge ambaye ni mwakilishi wa NGO, huwa anayapigania sana haya bungeni. Naomba tumpigie makofi. Siku ya kwanza aliposimama alichangia na Kongo, na mimi nilikuwa bado mgeni, nikawa sielewi na Kongo. Sasa nikawa najua ni Kongo ile nchi ya Kongo. Kumbe alikuwa anamaanisha na Kongo hii leo. Kwa kweli amefanya kazi nzuri, nampongeza sana. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ina jukumu la kusajili na kuratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali kwa upande wa Tanzania bara na kuhakikisha kuwa zinakuwa na manufaa kwa nchi na jamii kwa kuzingatia malengo na mipango ya taifa. Itakumbukwa kwamba mashirika haya yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakitekeleza miradi na afua katika kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu kwa sekta hii ya mashirika yasiyo ya kiserikali na taifa kwa ujumla. Lakini wito wangu pia kwa mashirika yasiyo ya kiserikali vile vile, tuimarike kufanya kazi kwa weledi na uzalendo huo huo katika kuzitekeleza hizi sheria na kanuni zake na taratibu zake zote. Sitegemei baada ya semina hii na kwa mwaka huu ambapo na Kongo mmeitisha kikao hiki mkiwa na Kongo mpya, niendelee kupata malalamiko kutoka upande wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwamba hatujafanyiwa hili, hili limechelewa, hili tunazungushwa. Lakini sitarajii upande wa serikali tena ulete mashtaka mara tufute hili shirika halitekelezi wajibu wake, linakiuka misingi ya taratibu na sheria za nchi. Hebu tuache haya mambo, tufikapo basi mwakani kwenye mkutano kama huu tuwe na taarifa inayoonyesha kwamba tumeenda vizuri, changamoto za awali hazijajitokeza tena. Mimi naamini tunaweza.
Ndugu washiriki, wizara yangu ninayoisimamia ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa hali na mali, mazingira wezeshi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ili yaweze kutekeleza majukumu yake ya kusaidia jamii ya Tanzania kwa kuzingatia Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ya mwaka 2001, Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 na marekebisho yake, pamoja na kanuni, miongozo na sheria nyingine za nchi, bila kusahau uzingatiaji wa misingi ya uwazi na uwajibikaji. Hapa naomba mtusaidie. Nilikutana ofisini na wawakilishi wa AZAKI wakirejea mkutano uliofanyika Dar es Salaam mapema mwaka huu, lakini na Kongo mjumbe wao alikuwepo akimwakilisha mwenyekiti. Nikayaona yale mapendekezo yaliyokuwa yametolewa kwenye kikao hicho mlichokaa ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam. Yalikuwa matano, lakini maazimio madogo mengine yalikuwa kama 11. Niliyasoma vizuri. Naomba niwapongeze sana kwa sababu niliposoma nilianza kuona huu uwazi na uwajibikaji ukijitokeza. Mulisema commitment zenu kwa upande wa mashirika yasiyo ya kiserikali mtafanya nini, lakini mkaiambia na serikali, mkaishauri kwa upande wenu mfanye nini. Yaya mimi natembea nayo kwenye email, nayo kwenye hard copy. Niliyapenda sana, niliona spirit mpya imezaliwa. Hongereni. Na leo hapa najua mtapata taarifa ya utekelezaji wa hayo mambo na mimi nimeyasoma. Nataka yale yawe msingi wa kwenda mbele. Maazimio mengine mtakayotoka baada ya kikao hiki nayo mtayaongeza pale. Tuwe na mkeka wetu wa tulianzia wapi, tunakwenda wapi na Kongo mpya. Nilifurahi sana, nikatoa maelekezo mengine pale yanafanyiwa kazi, lakini kubwa katika uwazi na uwajibikaji kule mnakofanya kazi kwenye mikoa, kwenye halmashauri, tunatamani sasa kuona kwenye mipango yao ya kila mwaka visibility yenu ionekane kwenye mipango yao. Hatujasema msichukue zile hela muzipeleke, iende kama mna utaratibu wenu, lakini zile kazi zenu ambazo mtazifinance zikaonekane pale. Inawezekana, haiwezekani? Naomba mtusaidie hilo. Inakuwa ni shida sana. Mfano juzi wakati tunatafuta rasilimali za kwenda kusogeza huduma ya chanjo ya Uviko 19 karibu na wananchi, tukasema tumepata fedha hizi, wengine wakaniambia lakini kuna zile tulipeleka kule awali za shirika fulani, labda wapo kina MDH, labda wapo sijui kina nani. Sasa tunapenda zikaonekane kwenye ile mipango ili tuweze kuona. Mfano kwenye sekta ya afya, mama huyo ambaye anakosa leo huduma fulani kwenye kituo, labda mipira ya gloves, anakosaje mipira hii inayouzwa labda boksi zima labda sijui 10,000 au elfu ngapi, wakati pale kwenye locality ile kuna mashirika yasiyo ya kiserikali. Twende kwenye hatua ya kujiratibu. Yawezekana nyie kama hamjui, kwa sababu hatujawa na mifumo imara ya kuwaratibu, ili kila miezi mitatu au miezi sita mkafanya vikao pale, mkajua matatizo ya sekta ile, alafu mkajipima. Je, si activities zenu zingeweza kuyafanyia kazi yale? Mtoto anakosa ada shule. Jana mmoja ananitumia simu message, sina 600,000. Mimi naanza kujiuliza ametoka wapi, halmashauri gani, pale alipo kuna mashirika gani yasiyo ya kiserikali ameyaona. Unaweza kukuta mtoto huyu anashindwa kusoma kwa sababu tu hamna mawasiliano mazuri pale. Hili ni eneo ambalo nawapa homework mkalifanyie kazi mnapopeana semina elekezi, swala hili la uwazi na uwajibikaji, lakini mifumo ya mawasiliano huko mlipo, ushirikishwaji na ushirikiano ukoje kwa kufata kalenda za serikali. Hili muende mkatusaidie. Ndugu zangu, inawezekana haiwezekani? Mungu awabariki sana. Hivyo kwa upande wa serikali tutaendelea kuhakikisha kuwa mchango wa mashirika haya yasiyo ya kiserikali, na ni azimio moja mloliweka katika yale 11, Mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwenye maendeleo ya wananchi na taifa unaendelea kutambuliwa na kuthaminiwa ipasavyo. Zile taarifa zenu mnazofanya kazi kule, tunataka tuzione zikijitokeza, na tukienda kwenye kamati zetu za bunge, mimi na kamati yangu ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Stanislaus Nyongo mbunge, pale tuwe na annex ya kutoka Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii inayosema hawa wenzetu kwa ujumla wao wamefanya nini. Visibility yenu ikaonekane kwenye taarifa zetu vizuri zaidi. Hili naomba wasajili mkalifanya, maana najua kazi kubwa inafanywa, lakini huenda kuextract ile information ya productivity yao ikawa haionekani, ikawa inaathiri. Hongereni sana. Hivyo sisi tuko tayari kupokea maoni na mapendekezo yenu daima kupitia chombo chenu cha NaCoNGO. Kama mlivyopendekeza kwenye kile kikao, yalikuwa mazuri sana, hata mkisoma na nyinyi mtaona. Endeleeni hivyo. Mnapoona kuna shida, mnapoona kuna kero, milango ya wizara iko wazi. Mimi waziri nipo nafikika, tumeni ujumbe, msikae mkakwama. Lakini naamini NaCoNGO itafanya kazi yake vizuri sana kutuunganisha sisi pamoja na nyinyi popote pale mlipo. Jambo jingine ambalo napenda kumalizia, sio kwa umuhimu, niwashukuru sana kwa jinsi mnavyoshirikiana na taifa kupambana kudhibiti au kuondoa kabisa ugonjwa wa Uviko 19. Tunatambua mmefanya kazi kubwa, mchango wenu katika kuwezesha mapambano haya. Na nina imani mlioko humu mmepata elimu ya kutosha na wote mmechanja na mnazingatia afua zote za kujikinga. Napenda kusisitiza pia na kukumbusha kwamba chanjo hii ni hiari. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila mara anapokwenda kwenye mikutano yake na kuwakumbusha Watanzania wajitokeze wakachanje kwa hiari. Nia yake ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuona taifa liko salama na Uviko 19 kwa kutekeleza afua za kinga ikiwemo afua ya chanjo kwa hiari. Dawa ya hiari ni elimu, amesema Mheshimiwa Rais wetu. Dawa ya hiari ni elimu, elimu ya kutosha. Hili amelisisitiza. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwakumbusha nyinyi kama wadau pia mlioko kule na wananchi wenye majukumu mbalimbali, lakini na uelewa wenu ni mkubwa na uzoefu wenu ni mkubwa, mkashirikiane na wataalamu wetu wa afya na sekta zote walio mstari wa mbele wanaoendelea kusogeza huduma ya chanjo karibu na wananchi, kuwapunguzia safari ndefu, mkasimamie na kuwawezesha swala la elimu itosheleze kwa wananchi, na swala la dhana ya uhiari likafanyike vizuri kwa kuwekeza kwenye msingi wa elimu, elimu, elimu kama alivyosema rais wetu. Ikatokea mahala watu wengine wakaanza tena kutaka kupotosha nia njema ambayo Mheshimiwa Rais alisema. Bahati nzuri wale watu wakaomba msamaha. Tulishasema spichi za viongozi, hotuba za viongozi ni swala nyeti sana. Kabla hujaamua kutoka nayo, jielimishe kwamba umeielewa vizuri. Alichosema Mheshimiwa Rais, kampeni kubwa ikafanyike, kampeni ya kuwaelimisha watu, elimu ya kutosha, waelewe vizuri, wakate shauri wao. Kwa hiyo hata kama tunawafikia huko waliko, nina imani nyinyi mtakuwa mstari wa mbele kuwawezesha wataalamu wetu wafike kule, watoe elimu na kampeni hii ikatekelezwe vizuri. Niwashukuru wananchi kwa ushirikiano wao wa kupokea kampeni hii na wito wa kujikinga na Uviko 19 kama ambavyo serikali imekuwa ikielekeza. Wizara itashirikiana nanyi wote, mashirika yasiyo ya kiserikali, katika kutekeleza kampeni kubwa kubwa sana aliyoisema Mheshimiwa Rais wetu ya elimu juu ya kupambana na Uviko 19, na tutatumia mwongozo Ambao tunauandaa utakaowezesha kule mliko mashirika yasiyo ya kiserikali mshirikiane na serikali za eneo lile, iwe kijiji, iwe mtaa, iwe kata, iwe halmashauri, iwe mkoa, ili muone mtakavyo design hii kampeni kubwa, ili kila sikio la Mtanzania likasikie kuhusu elimu hii na kukata shauri la hiari kutekeleza afua zote ikiwemo chanjo. Tukishakuwa salama wote, sio na uviko 19 tu, tuna malaria nayo itafata hapo hapo, tuna TB, tuna ukimwi na tuna mengine mengi, lakini kwa approach ya kuwatumia nyinyi mlioko huko mkaimarisha ushirikiano wenu vizuri zaidi na mamlaka za serikali za mitaa waliko wananchi, tutashinda na kuwa na amani ya kutekeleza maendeleo mengine ambayo mmetuletea kwa kadri ya maono mliokuja nayo kwenye usajili wa mashirika yenu. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri na usikivu mzuri katika semina elekezi ya leo. Nipo pamoja nanyi, serikali ipo pamoja nanyi. Tunataka peace katika utekelezaji wa shughuli zenu kadri ya maono mlioyasajili kwenye mashirika yenu. Asanteni, nimefungua semina elekezi hii na Mungu awabariki.